Zangu nalia na marefa wa nchi hii. Marefa wa nchi hii wanatuharibia mpira. Leo wale mabwana kule Mbeya EF wamepiga goli ya halali kabisa.
EF.
Lazimeni anakuambia offside. Wao wamepiga goli offside, Mzamiru kazidi kabisa. Refa kaika kati. Sasa mpira haupo hivyo ndugu yangu, sababu watu wengi wanaacha shughuli zao wanakuja hapa ili kuangalia nini? Kuangalia mpira. Kwa hiyo Yanga amesajili, Simba amesajili, Azam kasajili, Namungo kasajili, Mbeya City amesajili. Kila timu imesajili. Tunataka bingwa aliyokuwa halali. We mechi ya kwanza unabebwa, mechi ya kwanza unabebwa. Sasa hiyo inakuwa sio mpira jamani. Mimi nalia na marefa. Mimi nashangaa marefa huko Mtwara kwenye hiyo interview yao, sio walienda kufanya nini? Mimi nalia na marefa wa nchi hii, wanatuharibia mpira. Kwani wanatuharibia mpira? Hawa marefa squad, hakuna kitu kinachoniuma mimi kama marefa wetu kutokwenda AFCON. Kitu hicho mimi kinanikera sana. Kwa nini marefa wetu hawakwenda AFCON? Lakini kwa haya madudu sisi hatutakwenda AFCON, maisha na maisha. Hatutakwenda AFCON kwa madudu kama haya. Wewe mtu anafunga goli, unalikataa goli. Wao wanafunga goli la offside, refa anaika kati. Inakuwa so fair. Wale watoto EF wamelia sana.
Turejee kwenye mchezo huu ambao umepita, mechi yenu ile. Madhaifu mmeona wapi?
Kwa mimi sijaona madhaifu. Timu ni mpya. Mwalimu anatafuta nini? Kikosi. Mimi nipo tofauti na wengine. Mimi naongea kisports. Timu ni mpya. Mwalimu anatafuta nini? Kikosi. Kwa hiyo siwezi nikalaumu, hii ni mechi ya kwanza. Kwa hiyo siwezi nikalaumu, angalau wenzetu wamepata pointi 3, lakini kwa mimi siwezi nikalaumu kwa sababu hii ni mechi ya kwanza. Kuna mechi mbele zaidi nyingi. Leo tumepata pointi 1, sio mbaya. Je, kama tungefungwa kabisa ingekuwa balaa zaidi. Lakini mimi siwezi nikalaumu, kocha ni mpya, timu ni mpya. Kwa hiyo mwalimu anatafuta nini? Kikosi. Tumeiona timu nzuri, watu wanatengeneza nafasi, wanashindwa kufanya nini? Kuzitumia. Ndio mpira. Mpira siku zote unaona matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Inatakiwa ushukuru Mwenyezi Mungu alichofanya nini? Alichokupa. Mwalimu anatafuta nini? Kikosi. Mwalimu ni mpya na timu ni mpya. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikalaumu, mimi nipo tofauti sana na mashabiki wengine. Na jingine ninachoongea siku zote katika interview zangu, marefa nchi hii. Marefa, marefa, marefa. Huko Mtwara mlienda kufanya nini? Huko Mtwara kuna semina, sio semina. Mmeenda kufanya nini? Kwa nini mnatuharibia mpira? Nikirudi Mbeya, mechi ya Simba leo nimeiangalia yote.